E bwana, mashindano ya CRDB Federation Cup yameendelea kwa siku ya jana na baadhi ya timu zilikuwa zinakamilisha ili kuingia katika hatua ya 16 bora. Ni kukaribisha mtazamaji wa FGA TV ndani ya Sports Recap. Utakuwa nami Neema Kayugwa, lakini pia nitakuwa na Ahmed Ali ambaye atahakikisha unapata taarifa kiundani zaidi. Usiondoke, tunarejea muda si mrefu. Yes, nilikujuza tumerejea mtazamaji wa FGA TV na Ahmed Ali yuko hapa tayari kwa ajili ya kukupa mambo yote kiuchambuzi zaidi. Kubwa zaidi bwana, tunafahamu siku ya jana michezo mbalimbali ilichezwa ili kukamilisha ama kuwajua wale ambao wataingia katika hatua ya 16 bora kwenye kombe la CRDB Federation Cup. Na kubwa zaidi bwana, klabu ya Fountain Gate FC yenyewe imefanikiwa kutinga katika hatua ya 16 bora baada ya kufunga mabao 2-1 mbele ya The Gunners FC. Hii ilikuwa ni tuseme ndoto yako ama ulikuwa unaiona Fountain ikienda kuvuka katika hatua ya 16 bora kutokana na kiwango pamoja na aina ya wachezaji ambao kocha Mohamed Laizer anao mpaka sasa hivi kwenye kikosi?
Kulingana na aina ya wachezaji, pia kulingana na ubora wa Fountain, huwezi ukalinganisha na ubora wa Gunners, japokuwa wote walikuwa bora hadi mpira unaisha, lakini waliokuwa bora zaidi ndio alibahatika kuondoka na matokeo haya. Kwa upande wangu mimi nitarajia kwa tangia mchezo ulipoanza kipindi cha kwanza hadi unaona first half inaisha hadi unaingia second half, kwa unaona kabisa Fountain walikuwa na umiliki mzuri wa mpira. Ndio maana hadi unakuja kuona wameanza kutangulia magoli mawili hadi unakuja Gunners kuja kusawazisha hilo goli moja, licha ya kutaka kufanya jitihada kubwa kuweza kusawazisha yote mawili angalau abahatishe hata sare, lakini haikuwa hivyo. Kwa unaona kabisa Fountain waliingia na high pressing, waliingia na mfumo wa 4-3-3. Kwa unakuja kuona alianza na midfielder watatu kocha Laizer.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezo ambao tayari aliuhitaji kwa namna yote ile aweze kuibuka na matokeo kwa siku ya jana. Kwa hiyo unakuja kuona Fountain alicheza katika nidhamu kubwa ya mchezo, japokuwa mchezo ulikuwa na pressure kubwa, ulikuwa na kasi kubwa, lakini walitumia ukubwa wao na walitumia uzoefu wao katika mashindano mbalimbali na kuhakikisha kwamba jana wanaondoka na pointi tatu muhimu na kusogea hatua mbele ya 16 bora. Kwa hiyo mimi nawasifu na wapongeza kutoka kwanza katika benchi la ufundi, Mohamed Laizer amefanya jambo jema na mfumo alioingia nao jana, unakuja kuona kina Harun kina nani wale midfielder wote watatu walikuwa na uwezo mkubwa wa kuforce ile battle la kati baina ya viungo wa Ghana na kuonekana mechi kuwa rahisi sana kwao katika duara la kati.
Yes.
Ukija kuangalia hawa Fountain hadi dakika ya 70 bado japokuwa pressing kubwa ilikuwa inatoka kwa Ghana, walikuwa yani hadi kwa wanaona sasa ilifika time kwenye dakika 85 Fountain alikuwa anaomba sasa mpira kama vipi uishie hapa hapa, kwa sababu ukija kuangalia ile kasi ya Ghana ziliongezeka maradufu zaidi ya kile kipindi cha kwanza, lakini kulingana na uimara wa midfield walioanzishwa katika mechi ya jana, unakuja kuona waliweza kudhibiti mashambulizi na kusababisha mchezo kuisha kwa Fountain kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 na kupelekea Fountain kusogea mbele zaidi katika hatua zinazofuata za Federation Cup ya CRDB.
Yes. Hatua ya 16 bora, mtazamaji wa FGA TV, ni kufahamishe kama ufahamu kwamba Fountain Gate FC rasmi bwana itaenda kukutana na Azam FC ambao kwa siku ya jana pia waliweza kupata ushindi. Baada ya ushindi wao na dhidi ya Mbeya Kwanza, wanaenda kukutana na Fountain Gate FC hapo hapo kwenye hatua ya 16 bora. Si mara nyingi timu za ligi kuu kukutana katika hatua hizi za mwanzoni, lakini imekuwa ni ngumu sana, unakuta nyingi zinakutana robo finali ama kwenye 16 bora. Fountain Gate amebahatika kukutana na Azam FC ambayo inanolewa na kocha Ibenge. Hatua ya 16 bora tarehe ikipangwa na siku husika, tuna kipindi cha kujiandaa hapa kama au kocha Mohamed ana kipindi cha kujiandaa. Nini akifanye kwa sababu anaenda kukutana na timu ambayo kiwango tuseme kama competition wanalingana kwa sababu wapo kwenye ligi moja, ligi kuu ya NBC. Lakini aina ya wachezaji waliopo Fountain kuna wengine wanaendana na walioko Azam. Unamwambia nini kocha Mohamed Laizer kuelekea kwenye mchezo wa 16 bora mbele ya Azam FC?
Kikubwa ni maandalizi yaliyo bora, kwa sababu bato la uwanjani siku zote linaandaliwa katika vipengele tofauti tofauti, hususan vipengele vikubwa viwili, kuna nje ya uwanja na ndani ya uwanja, before and after.
Yes.
Kwa hiyo kuna ile kabla practice, kabla mjakutana kwenye battle la field la ndani kabisa. Kwa hiyo wachezaji wafanye mazoezi ya kutosha, kocha anatakiwa angalie Azam anatumia mifumo ipi katika michezo yao iliyopita, wao sasa waingie na tactics ipi ambayo itapelekea kuweka changamoto kwa Azam au Kuweza kuweka ile bato la asilimia 100, hata kama si isifikie 100%, basi angalau hata 95% kuweka bato na kujihakikishia kwamba wanapata matokeo mazuri ili wazidi kusogea katika hatua ya nane bora ama hatua zinazofuata zaidi.
Yes, yeah.
Kuna kuja kuangalia kwa sababu hii michezo ya knockout hainaga ufundi mwingi sana.
Sawa.
Ya kwa ukijichanganya ndio unapotoka. Kwa hiyo ni kawaida, sio jambo kwa ila ukija kuangalia katika ukubwa au katika ukubwa wa klabu, yani huwezi kulinganisha Fountain Gate na Azam. Azam tayari wao ni yani tushazoea kumaliza katika tatu bora katika ligi kuu ya bara Tanzania bara.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia Fountain kumaliza katika tatu bora bado hajaweka hiyo historia kwa hivi tangia alivyoanzisha kuitwa Fountain Gate. Lakini ni timu ambayo ina uwezo kufanya jambo hilo. Kwa unapozungumzia hapo ni kwa Mohamed Letes, angalia ukubwa sana wa Azam katika hiyo mechi inayofuata.
Yes.
Anachotakiwa kuangalia ni mbinu ipi sahihi ambayo itawaokoa wao au itawasaidia wao kupambana na Azam na kuhakikisha wanamtoa Azam ili wasogee hatua inayofuata, na ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa sababu ni tushaona mara nyingi timu kubwa zinatolewa na timu ndogo. Kulingana nini na hii michezo ya knockout huwa haihitaji ufundi sana. Ni atakayeweza kumsoma mpinzani wake mbinu vizuri na atakayeweza kutumia nafasi kwa wakati sahihi na anaweza kuibuka mshindi na kusogea nafasi za mbele.
Bwana, ni kufahamishe tu ukiachana na Fountain Gate FC kukutana na Azam FC katika hatua ya 16 bora, lakini pia Simba Sports Club itakutana na Dodoma Jiji, lakini Singida Black Stars yenyewe itakutana na Mbeya City, JKT Tanzania itakutana na Mbuni FC, lakini Coastal Union itakutana na Pamba Jiji. Ukiachana na hiyo, Geita Gold yenyewe watakutana na Mashujaa, lakini Namungo FC wenyewe wataenda kukabiliana na TRA United. Tunamalizia na Yanga, yeye ataenda kukutana na TMA Stars. Hawa ndio ambao wamebahatika kuingia katika hatua ya 16 bora. Tunafahamu ni hatua ambayo ni ngumu kidogo katika maandalizi, lakini inahitaji ufundi mwingi sana, lakini pia inahitaji mtu kujipanga zaidi, kwa sababu ni moja ya hatua ambazo kidogo zinateteresha kidogo. Lakini pia nikufahamishe tu mtazamaji wa FGTV, klabu ya Simba kwa siku ya jana imefanikiwa kuwabakisha ama kuwaongezea mkataba wachezaji wake wawili. Hapo tunamuongelea kiungo wa kati hapa ambaye pia ni mtu ambaye anacheza vizuri sana, Yusuf Kagoma kwa mkataba wa miaka 2, lakini pia beki wao pia wakati Rushine Rock ameweza kuongezewa mkataba wa mwaka mmoja. Hii ni kuendeleza kukuza ama kuendeleza kuwabakisha wale wachezaji ambao walikuwa ni muhimu ndani ya klabu ya Simba. Tuachane na huko, tuende kwenye kimataifa bwana. Tukiachana na mambo ya sajili na kuongezea mikataba ya wachezaji, kimataifa tunafahamu klabu ya Arsenal bado imeendelea kufanya ubora na imeendelea kufanya vizuri. Tu, kwa dakika moja kwa sababu Arsenal tumeiongelea kwa muda mwingi kutokana na hatua ambazo kafika. Ukiangalia kila kwenye mashindano klabu ya Arsenal unamwona yupo katika hatua nzuri, unamwona yupo katika maeneo mazuri, kwa maana ukiangalia kwenye UEFA sasa hivi anaenda kucheza 16 bora, pia tunaona kwenye ligi anaongoza FA Cup, tunaona ameingia 16 bora baada ya kufanikisha kushinda mchezo wake wa juzi. Lakini kwenye Carabao Cup tumeona pia Arsenal sasa hivi anaingia fainali. Arsenal unamuona kuna hatihati ya kuchukua hata vikombe viwili ama kuchukua vikombe vyote unavyo.
Yeah, Arsenal anaweza akachukua baadhi ya makombe au akachukua yote, kila kitu kinawezekana.
Yes.
Kwa hiyo kulingana na mipango na mikakati atakayoweka mwalimu Mikel Arteta inaweza kapelekea akaandika historia mpya katika bara la Ulaya na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Ndio maana hata ukirejelea mchezo wao wa jana ni mchezo ambao watu hawakuwazia kama utakuwa ni mchezo mgumu, lakini ikaja kuonekana ni mchezo ulikuwa umetoa bato 75% katika kulingana na kikosi cha Mansfield Town na ukija kuzungumzia kikosi cha Arsenal.
Arsenal.
Kwa unakuja kuona hadi Madueke anashinda goli la kwanza, Will Evans anakuja anasawazisha katika Mansfield, anakuja Eze anakuja kushinda goli la uongozi katika Arsenal katika goli la pili ambalo anapelekea mchezo kugawa mchezo kuja kuisha kwa 2-1. Kwa naona ni mchezo ambao hata Arsenal wenyewe hautarajia kuingia au kukutana ile bato ambalo walikutana nao katika mechi hiyo ya weekend. Kwa hiyo yote kwa yote ni maandalizi. Wasidharau mechi watakayokutana nayo, pia wajipange kwamba kila hatua wanaokutana nao mbele timu zinakuwa bora zaidi kulingana na wao wanavyodhania. Kwa kama wataka jitihada, wataka mipango thabiti, na Mikel Arteta ataona hii changamoto wanaopitia kuruhusu goli katika kila mchezo takriban. Kwa hiyo aweze kusawazisha makosa ili kuhakikishia kwamba Arsenal na mashabiki wake na wapenzi wote wa soka duniani kwamba wanaweza wakapata kitu au wakaandika historia mpya katika ulimwengu wa soka, na kila kitu kinawezekana.
E bwana, kila kitu kinawezekana ni maneno ambayo anamalizia Ahmed Ally hapa. Ametuchambulia mambo mengi kuhusiana na vitu ambavyo tulihitaji kukufahamisha hapa. Ulikuwa nami Neema Kayugwa, tunafika tamati ya kipindi chetu cha Sport Recap, lakini pia nilikuwa na Ahmed Ally ambaye amehakikisha unapata uchambuzi kiundani zaidi. Hadi wakati mwingine hapa hapa ndani ya FGTV.